Kenya hatimaye imezindua rasmi ombi la kuwa mwenyeji wa dimba la kombe la taifa bingwa barani Afrika mwaka 2017, huku serikali ikipania kujenga viwanja viwili kupiga jeki ombi hilo. Kamati andalizi tayari imebuniwa huku serikali ikitumai kwamba utulivu uliopo nchini utahakikisha Kenya imepata kibali cha kuandaa dimba hilo.
Nchini FKF na serikali zimezindua rasmi ombi la kuwa mwenyeji wa kombe la barani la mwaka 2017. Awali Kenya iliomba kuwa mwenyeji wa kombe la mwaka 2019, lakini baada ya Libya kujiondoa kutokana na misukosuko ya uongozi, Kenya iliombwa kuangalia uwezekano wa kuwa mwenyeji wa mwaka 2017.
We have been able to get CHAN 2018. The government gave us a guarantee. If you see what's happening in Africa now, we have a problem. Where there is stability is these countries like Kenya, South Africa, Nigeria, and others.
It was an emergency bid, so a lot went into it, and it is another occasion for us to share with you so that you really know what you are doing, what you are working on. I believe you had to hire a special agency from France to help us in the bid.
Hata hivyo, Kenya ina viwanja viwili pekee vya hadhi ya kuandaa dimba hili, lakini serikali imeahidi ujenzi wa viwanja vingine viwili.
By around May, June next year, we'll be very clear on the type and the place where we're going to build the stadium. The initial idea is 2 stadia, because you can't manage 5 financially, but also managing construction of 5 stadia. One high altitude and then one low altitude. I think Mombasa is the one in manifesto.
Tayari kamati andalizi ya wenyeji huu imebuniwa na itahusisha idara mbalimbali za serikali, washikadau wa soka nchini, halikadhalika maafisa wa kibinafsi. Hassan Juma, KTN Michezo.